Tofauti ya caution na caveat ni ipi? So zote mbili kati ya caution na caveat inamaanisha mtu, the cautioner, ameweka a certain claim kwa ile property. Lakini sasa tukikuja na caution na caveat, caveat ni more tougher than caution. So one thing ya caution, caution inaweza tolewa na land registrar, lakini caveat inaweza tolewa na court order. Again, wakati tunasema caution na caveat, tujue caveat ni kama caution ni kupeana like a example ni let's say Njogu Surveyor ako na 10 acres. Sasa hizi 10 acres Njogu Surveyor hakusubdivide, ukaconvinsiwa na broker ununue eka moja kutoka Njogu Surveyor. Sasa after umenunua eka moja pale, wewe utaweka caution kwa sababu one thing, property iko registered bado kwa Njogu Surveyor, the 10 acres, lakini wewe ushalipia 1 acre, so pale huwezi weka caveat, ni caution kwa sababu ile property, one thing, iko under the Njogu Surveyor, so haiko register, iko under the registered owner, na wewe bado part nini, bado pale pale tu utaclaim 1 acre, huclaim shamba yote. So hiyo ni example ya caution. Caveat ni kama let's say watu wako na dispute, wakiwa na land dispute, neighbor anaekanga caveat such that hakuna huyu mwenyewe haezi uza shamba mpaka ile dispute ikuwe settled. Hiyo ndio caveat. So tumesema caveat inaweza tolewa tu na court order, lakini caution, land registrar anaweza kusema na kupe mwenye ameweka caution, the cautioner aambiwe in one week akuje wapatane na the landowner aeleze kwa nini ameweka caution. Akiambiwa hivyo, asipojitokeza in one week, itabidi land registrar ameitoa. So civic education is very important. Majina ni Njogu. Kama una swali yote ya civic education, my number is in the bio. I charge a consultation fee. Usisahau hivyo. Otherwise pia you can visit the office, na pia I'm available for a cup of coffee at your convenient area. Thank you.